Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Langu jina ni Edita Chiwaligo na hii ni PHINU Media. Karibu katika My Profile. Na siku ya leo tumefunga safari mpaka mtaa wa Kapalangao, kata ya Kazima, mkoani Katavi. Ni baada tu ya kusikia mengi kutoka kwa wananchi juu ya tiba asili, tiba iliyotibu na kubadilisha maisha ya watu wengi. Ungana nami ili ukajionee ni kipi kilichotokea na hasa kilichojiri katika mtaa wa Kapalangao, kata ya Kazima, mkoani Katavi. Mtazamaji wa My Profile kupitia hapa PHINU Media, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tumefunga safari mpaka mtaa Kapalangao, kata ya Kazima, mkoani Katavi kwa ajili ya kusikiliza masuala mazima ya tiba asili na tiba asilia. Na hapa niko na mtaalamu wa tiba asili na tiba asilia ambaye ni maarufu sana katika mtaa huu wa Kapalangao. Yeye ataeleza mengi kuhusiana na swala zima la tiba asili na tiba asilia. Endelea kuwa nami, langu jina ni Edita Chiwaligo.
Hii tiba nimeipokea mwaka 2010 mwezi wa 3 tarehe 15 saa 9 usiku. Ndipo nilipoletewa ujumbe na Roho Mtakatifu, nikaona mwanga mkubwa umewaka. Nikaelezwa dawa ni hiyo inayotibu janga lililokumba taifa la Mungu, ipokee. Nikawaza moyoni, nikasikia jibu linatoka kwamba hiyo ni tiba inayotibu virusi vya ukimwi na kisukari. Akasema ipokee hiyo. Nikaja kuamka, nikawaza mpaka asubuhi. Kulipokucha kapika chakula tukala, nikamwambia mtoto wangu nipeleke nikachimbe dawa ya tumbo, naumwa tumbo. Tuondoka moja kwa moja mpaka polini, nikachimba hii dawa, tumbo linaniuma. Akachimba dawa, nikaenda kuchemsha, kaanza kunywa. Nilivyokunywa sikuona tatizo lolote. Kunywa kesho yake nikasema kunyweni na nyinyi, hii ni dawa ya tumbo. Sikuambia kitu. Nimekaa nao, nikawa watu wanaokuja wenye matatizo kama haya, nikawa nawapa wanakunywa, wanaokubali nawapa wanakunywa, wanapona, wanapita moja kwa moja mpaka 2022 ndipo nilipoletewa ujumbe tena kwamba ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2022 kwamba pokea hiyo dawa uliyoletewa. Muda ule uliambiwa funika, saa hizi inafunuliwa sasa, ipeleke kwenye umati wa watu waanze kuhudumiwa, taifa la Mungu lianze kupona. Baba ameruhusu. Nilivyoamka kuangalia saa, nikakuta ni saa 9 usiku. Nikatulia, nikasema mbona hii dawa ina muda mrefu? Nikakaa kimya, nikapotezea mpaka mwezi wa 7, siku makamu wa rais alikuwa amepita, ameletwa, amefika hapa Katavi. Ndipo usiku saa 9 nililetewa ujumbe kwamba wewe umeletewa ujumbe kwamba peleka hii dawa kwenye umati wa watu, taifa la Mungu linateketea, umetulia, tunakupa siku 3. Nikapewa jibu zito ambalo sikuwa tena na maki ya kurudi nyuma. Siku hiyo hiyo niliondoka mpaka hospitali kubwa, nikakuta manesi watatu. Nikamwambia namtaka dokta. Manesi wawili wakanizalau, wakamwambia mwenzio msikilize huyo bibi. Akanisogelea akasema, bibi nini? Nikasema naleta ujumbe, nimepewa ujumbe, natibu virusi vya ukimwi na kisukari. Akashtuka, akamwambia wenzio, jamani njooneni msikilize. Wenzio akaja, bibi nini? Nikamwambia nimeletewa ujumbe kwa nilete hii dawa kwenye umati wa watu, watu wapone, taifa la Mungu linateketea. Unatibu nini bibi? Nikasema natibu virusi vya ukimwi na kisukari. Akasema mpeleke kwa Dr. Ima. Moja kwa moja nesa akanipeleka mpaka kwenye chumba cha Dr. Ima. Kufika Dr. Ima akanikaribisha vizuri, nikakaa, nikamueleza, akasema mama, nashukuru sana sana kama imetokea hivyo, ila nakuomba leo makamu wa rais amekuja, ameenda kule manispaa, subiri wiki moja ipite ndio utaenda kule manispaa na kwenda kuwaelekeza Utampata mkemia, watakuonyesha mkemia ndio apime dawa yako. Ulikuwa unatibu vikombe vingapi? Nikasema natibugu vikombe 4 tu, mtu anapona. Akasema basi nenda ukampate mkemia apime hiyo dawa. Nikasema je, nikimpata mkemia akipima nyewe mtajuaje? Akasema mkemia kisha pima wote tutakuwa tumeelewa. Sema shukrani. Nikaondoka, nikaanza kutembea manispaa kote huko nilitembea, mkuu wa mkoa tukaelewana wote, tukaongea wote, tukamalizana. Wakasema sawa, ila serikali niona tu ina mambo mengi tu ikuweza kunitekeleza vizuri, lakini walikuja kuamua kwamba mpeni mkurugenzi amsimamie. Nilipomkuta ile mkurugenzi akanipa namba zake kule kule, nikaenda nikaanza kumtafuta, kwenda kumkuta, kumpigia simu, akasema mama njoo huku. Nilifikaga kwake saa 2 tukakutana, akaniambia mama, nimesikia una dawa unatibu, we ni mganga. Nikasema mimi natibu virusi vya ukimwi na kisukari. Akashtuka akasema kweli mama, vyeti ni hivi nimekupa. Akaniletea vyeti, akasema sasa mimi kukusimamia haraka, nimejifungua na wiki moja mtoto atatoka ndani. Nikasema haina shida mwanangu. Basi muda huo nikaanza safari sasa, kila kunapokucha naenda manispaa. Kila nikimtafuta mkemia nikimkuta wanasema amesafiri. Nikiuliza jamani amesafiri. Mwisho nikalipa 85,000 nauli tu kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Nikasema hapana jamani, nimechoka, labda mimi ndio nimekosea Mwenyezi Mungu. Basi naomba nifanye nini? Nikaa nimeletewa ujumbe na baba kwamba mpelekee huyo mkubwa aliyepewa kazi ya kukusimamia wewe, ndiye atamtafuta mkemia. Kweli nikaenda nikamwambia mkurugenzi kwamba mimi nimeambiwa kwamba wewe ndio simamia umtafute mkemia. Akasema mama, usiwe na shaka, wewe nenda tu, takupigia simu. Alipompata mkemia alinipigia simu, akaniunganisha kwa mkemia, akampa namba za simu. Mkemia akaanza kunipigia simu, wewe ndio Biti Noelia Daniel Rafaeli? Nikasema ni mimi, nahitaji tuonane na mimi, mimi ndio mkemia. Sawa sawa, tukazungushana hapo mambo, kukutana na kwa shida, tukikutana tunapotezana, kumbe yuko kwingine, mimi niko kwingine. Baadaye tukaja tukaonana. Tulipoonana akasema mama, nashukuru sana kuonana na wewe, twende nipeleke kwako. Nikampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani. Akasema ndio kwako hapa eh. Ah, I see. Sawa, mimi naomba hiyo dawa takuja, ila nimepajua. Ngoja nina wagonjwa, kuna mgonjwa mwingine yuko Mbeya, mpaka nimpigie aje achukue dawa, ana siku nyingi sana anauma. Nikasema haina shida. Muda ulipotimia huo mwezi wa 9, akanipigia simu, chemsha dawa. Nikaa nimechemsha dawa. Muda ulipoisha akaenda kumchukua mke wake wapi? Magamba, ni mwalimu. Akasema nimechelewa, takuja nichukue kesho, funika. Nikafunika. Kesho yake saa 5 akanipigia simu, nakuja kuchukua mama. Nikasema haya. Akawa amefika. Akaniambia kilichosababisha nikachelewa ni huyu askari wa Mbeya alikuwa hajafika, ndio maana niliona nikakuzungusha mama, haina shida. Nikatoa dawa nikaiombea, nikampa kikombe akanywa, mimi nikanywa kikombe, akatoka. Akasema sasa majibu nayapokea sasa hivi. Nikampa madumu mawili ya maji poa, akaondoka. Alipofika kule hakuchukua hata nusu saa, akawa amenipigia kwamba dawa yako ina nguvu sana, na tena vile vikombe tulivyokunywa ni vikubwa, ni tu vikombe tudogo twa chai. Akasema nashukuru. Kwa hiyo akawa ametawanya hiyo dawa, akasema na huyu askari niliyokuambia nimempa vikombe 4, na maana mke wake viwili, yeye viwili, sawa. Tukawa tumeishana hivyo. Mimi nikawa nafuatilia, jamani tufanye nini? Cheti changu kimekaa kuanzia muda huo, mwaka jana mwezi wa 7 ndio nimepokea cheti. Ndio akaniita, mama njoo uchukue cheti chako. Nikaenda nikachukua cheti, kaeka nyumbani kwamba nenda katunze hiki cheti mama, kitakulinda, tibu popote pale unapotaka, dawa yako ni sahihi kabisa. Tukawa tumeelewana hivyo.
Lakini watu wanaokuja kunywa dawa, mtu akija ameiva anasema mimi naleta na wenzangu, akisha hapo anasema kila mtu ajue. Si kila mtu ajue, kwani mimi nilijuaje? Inakuwa hivi. Ndio nilipewa ujumbe na Baba tena Roho Mtakatifu akasema peleka kwenye usajili wa watu, idawa itangazwe, mbona watu wangu wanaisha. Ndio nikaa nimefika kwenye vyombo vya habari na mpaka hivi mmefika kunikuta hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yaliyo wakumbusha mpaka mkafika hapa kuja kuniona mimi. Nashukuru sana sana sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake mkuu.
Lakini umesema kwamba Roho Mtakatifu alikutokea akakwambia, akakupa hizo habari njema kwamba utengeneze dawa uwapelekee watu kwa sababu wanaangamia. Je, alivyokuwa anakutokea alikupa njia ya kutengeneza ama namna ya kutengeneza hizo dawa? Na kama alikupa namna ya kutengeneza, je, ni aina gani ya mitishamba ambayo inatumika kwa ajili ya kutengenezea?
Ni mti mmoja tu, ni mti mmoja tu na uchemsha na kugawa. Inapochemka unaopoa na kuiombea, basi nampa mtu anakunywa. Hata alikuwa na miaka 20 30 anakunywa vidonge, haji kunywa tena, amepona.
Na hospitali ambapo ulipeleka hizi taarifa kwamba wewe una dawa ya kuponya kisukari pamoja na ukimwi, waliipokeaje? Na pale je, hospitali walichukulia kama dawa za kawaida ama waliamua kuiachia hivyo?
Kwanza waliniambia tuungane na sisi tufanye kazi pamoja, ila wakaniambia kwamba hii dawa itibiwe kwa milioni 1, awe mtoto awe mkubwa. Nikasema hapana, sijaambiwa hivyo, nimeambiwa ni laki tu. Basi kuanzia hapo ikawa mzunguko moja kwa moja. Sikuweza kuelewa nini. Sio kwamba hii dawa hospitali hawajui, hospitali zote hapa wanajua, na hospitali zote, na hata hiki cheti changu kimesajiliwa hospitali kubwa.
Je, hizo dawa unaziuzia tu nyumbani ama unapeleka mpaka hospitalini?
Hapana, aliniambia utaziuzia hapo hapo nyumbani.
Na mikoani labda tuseme unatuma ama inabidi mtoto wake mikoani aje hapa nyumbani kwa ajili ya kupata tiba moja kwa moja?
Yaani mkoani mtu akiwa na shida yuko mkoani, akija yuko sahihi, anaweza kumfikishia mtu wake hiyo tiba, nampa, anafunga anapeleka.
Mimi pamoja na wafuatiliaji sasa hivi wanatamani kujua ni kwamba ni kiwango gani ambacho unazingatia wakati wa utoaji wa dawa,
Mimi nazingatia kunywesha. Kama mtu amekuja hapa namnywesha, akirudia tena anamalizia kikombe chake baada ya masaa 2. Muda wanapokunywa hivyo haji kutumia dawa tena mpaka kuja kupona, yani mpaka siku za maisha yake.
na inakuwaje kwa wale ambao tayari walishaanza kutumia dawa za hospitali?
Wanaacha. Anapokuja kutumia hiki kikombe cha hapa, anaacha kutumia ile dawa na haji kutumia tena.
Sawa, na inachukua muda gani mpaka kuleta matokeo mazuri kwa mgonjwa, kwamba labda inaweza akachukua wiki mbili, mwezi ama muda gani baada ya kutumia tiba asili?
Unaweza ukachukua wiki 2, mwezi mzima, yani kufuatana na kiwango chako, kwa sababu unapokunywa matokeo unaona pale pale. Matokeo unaona pale pale, unaona kwamba mimi hali yangu inaenda vizuri, hii dawa imenifaa. Maana wote wanaokunywa matokeo wanaona pale pale.
Sawa, je, kwa takwimu zako za haraka haraka mpaka sasa hivi umeshawasaidia na kuwatibu watu wangapi?
Kama sijahesabu huwaga naandika. Niliambia serikalini kwamba huu naandika kwa sababu muda wote mimi nilikuwa siandiki. Baadaye wakaniambia huu naandika. Kwa kweli waga wengine wakinywa nikikumbuka nasema andikeni. Nisiokumbuka basi ndio hivyo wanapita. Lakini yeyote anayekunywa amepona.
Lakini kuna taarifa zozote ambazo wanarudisha baada ya kutumia hizo dawa kwamba wamefanikiwa ama bado?
Yaani kila anayekunywa anarudisha taarifa kwamba amefanikiwa.
Sawa, lakini pia hakuna kazi ambayo haina changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo ngumu unapitia zinazoweza labda kukwamisha kufikisha labda dawa kwa watu ama kwenye utengenezaji? Ni aina gani ya changamoto ambazo unapitia haswa?
Maana kule kutengeneza dawa unasafirisha mara kwa mara. Wengine hawana imani. Anaweza akasema napelekea mtu, anaweka vya kuweka kwenye dawa. Hiyo ndio viongozi wameshaniambia kwamba mama ukae macho, anayekuja anywe hapo hapo. Wengine hawana imani, imani yao ni ndogo, na hiyo imani itakusababisha ikurudishe nyuma, waseme tufuatie dawa yako. Lakini hakiki dawa yake imehakikishiwa kila kitu. Mtu anayetaka kuja anywe, na kama mtu anataka kubeba hiyo dawa awe ni wa uhakika kabisa.
Labda mzazi kwa mtoto, anampelekea mzazi wake, au anapelekea mtoto wake mwenye hajiwezi. Hiyo uko tayari ukampa mtu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujichoma kisu mwenyewe.
Lakini kwa namna hiyo kwamba umesema kwenye kusafirisha kinaweza katokea kitu chochote, labda mtu akapokea kitu. Kwa hiyo kwenye usafirishaji wako wewe hapo sasa hivi umekaa vipi ili iweze kufika dawa salama katika mikoa mingine?
Mimi sijajua, kwa sababu kila anayekuja anajihakikisha mwenyewe kwamba mimi niko tayari na huyu ni mtu wangu, nampelekea, yuko mbali. Wote niliowapelekea sijasikia tatizo lolote, wote wanafanikisha na wanapona. Mida yangu imeshafika hadi Burundi.
Kuna viwango gani ambavyo vinazingatiwa wakati wa utoaji wa hii dawa kutofautisha kati ya mtu mzima pamoja na mtoto?
Mtoto mdogo anastahili anywe kikombe kimoja, mkubwa ni vikombe viwili.
Na ni kisukari tu pamoja na virusi vya ukimwi.
Kisukari na virusi vya ukimwi, yani na magonjwa yale yanayoitwa sugu, unapotumia vyote vinayukia pamoja. Yule anayesema, wengine wanasema pressure, tuna mafuta kwenye nini, kwenye moyo, anapotumia hii dawa vyote vinakaushiwa pamoja.
Unatoa neno gani ama ushauri gani kwa watu ambao hawana imani na tiba asili pamoja na tiba asilia?
Naomba niwakaribishe wote wenye matatizo kama haya, virusi na kisukari. Mimi napatikana hapa mkoani Katavi Kapalangao. Naomba wote wenye shida zao zote, natoa huduma bila wasiwasi, naokoa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, si kwa mapenzi yangu mimi. Naomba Mungu awasaidie wote wanisikilize na wainuke wao kwa wao kuja kupata uponyaji kwangu. Si lazima mtu, lakini anayekuja anakunywa na kupita amepona.
PHINU Media hatukuishia hapo, bali tulifunga safari mpaka kwa mashahidi, watu ambao wameshawahi kutibiwa na wakapona kupitia tiba asili na tiba asilia kutoka kwa Bi Noelia Daniel. Kwa kweli tulistaajabu.
Mimi ni ushuhuda wa kwanza wa dawa ya huyu mama. Niliwahi kukutana naye njiani nikiwa ni mwathirika kwa muda mrefu. Nikutana naye njiani akawa anaongea ongea habari hizo anaongea, nikawa nahisi kama ni mautani. Baadaye nikamwambia mama twende kwako, akanielekeza kwake, nikafika mpaka hapa, akanipa dawa ile nikanywa. Nilipokunywa dawa ile nikaambiwa nikae wiki 2 niende nikapime. Nilipoenda kufanya vipimo kwa mara ya kwanza, yule nesi aliniambia kwamba inaonekana ndo unaanza, wakati nina miaka ninao. Nikasema haina shida. Nikarudi hapa kwa mama, akasema subiria, akanipa nyingine kikombe kimoja nikanywa. Nilivyokunywa nikaenda baada ya siku 3. Kwenda baada ya siku 3 akakuta kiko safi. Nikaona haitoshi, nikanunua tena mwenyewe, nikaja nikacheki nikakuta kiko safi. Nikaenda kama sehemu 3. Sema kweli mimi ni shuhuda wa ukweli, nimekunywa dawa huyu mama na imenisaidia. Na tayari na watu ambao niwapelekea Kigoma kama watatu na wote walifanikisha. Na washauri watu wenye matatizo kama hayo wasijifiche, wajitokeze kwa mama huyu. Na bei ni rahisi tu, wala mtu asiogope kwamba kuna gharama kubwa. Yaani yeye afike kwa huyu mama atamsaidia dawa tena kwa muda mfupi. Dawa sio chungu wala dawa sio kidumu kizima. Yaani dawa yenyewe ni kombe cha chai. Utakunywa asubuhi, utakunywa jioni. Imeisha hiyo, nasubiri majibu.
Mimi ni mmoja kati ya watu waliotumia tiba asili ya huyu Bibi Noe. Mimi nilikuwa ni mgonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Nimesumbuka sana na kisukari, nimetumia dawa nyingi sikufanikiwa kupona. Ila nilipoambiwa Kapalangao kuna mtaalamu, ni mama mmoja mtokewa na Roho Mtakatifu, Bi Noelia Rafaeli. Kwa hiyo nilikuja nilimtafuta huyu mama na alinielekeza huduma, akaniambia ni 100,000, nilitoa nikatumia dawa yake. Mpaka sasa nimeishapona, nina muda mrefu. Na washauri watu wote wanaoteseka na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kisukari, wote waje kwa huyu bibi, waje kupata uponyaji. Ni tiba halisi kabisa na ni kweli, sio uongo.
Mtazamaji wa PHINU Media, hii ilikuwa ni my profile kupitia hapa PHINU Media. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mengi, umeona mengi na umesikia mengi kupitia Bibi Noelia Daniel ambaye yeye ni bingwa wa tiba asili na tiba asilia. Anapatikana katika mtaa wa Kapalangao, kata ya Kazima, mkoani Katavi. Yeye anashughulika na tiba zote za asili na tiba asilia. Anatibu kisukari pamoja na virusi vya ukimwi. Langu jina ni Edita Chiwaligo. Hii ilikuwa ni my profile. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.